Mambo vipi washikaji, director T-ROMMyx, I hope mko poa, mko vizuri sana. Unajua sasa hivi mambo yamebadilika sana. Kuna watu wanalikuja DM wananiambia hivi, blaza, ninunue kamera gani? Hiyo kamera nikishainunua niweze kupata picha kali. Sio, unaelewa? Anakwambia yani, ananiambia hapa mshikaji kwamba bana, hivi ni kamera gani nikinunua niweze kupata picha kali? Sio vitu fulani, yani nipate picha kali. Kila kitu kiwe vizuri. Wadogo zangu, au picha kali haitokani na kamera. Picha kali inatokana na combination utakaofanya unapokuwa huko location. Sasa mtu haamini na wengine haelewi. Sasa leo nina mambo kadhaa ambayo yatakufanya wewe uone picha yako ni bora sana, na ili unaosema neno picha kali ujali kwamba ujue kabisa kwamba picha kali haitokani na kamera. Yaani kuna watu leo hii au hamjai kuona, kuna watu wananunua red camera lakini video zao ni mbovu, sio za red. Kuna watu leo hii wananunua Blackmagic la video zao ni kama imeshutiwa na Nikon. Mtu ananunua Sony lakini video yake kama imeshutiwa labda na simu. Ananunua Canon video yake ni mbaya. Sio, umenielewa? Sasa ujue ubaya wa video au uzuri wa video hautokani na kamera. Ubaya wa video unatokana na wewe na uzuri wa video unatokana na wewe. Uzuri unatokana na nini? Combination. Combination hii ni record eh? Si ndio Mwamposa? Combination sound. Najua eh? Combinenga. Kwa hiyo sasa combination ya vitu ndio inasababisha video yako inakuwa bora. Nitaanza kukuambia kitu cha kwanza. Kitu namba moja kabisa kisababisha video yako iwe bora, namba moja kabisa ambacho ni cha kwanza kabisa ni mwanga au lighting. Mwanga, lighting, kuna under exposure, over exposure. Hivyo ndio vitu ambavyo vinasababisha video yako inakuwa iko poa. Kwa nini? Kwa mfano, mimi hapa sasa nimekaa nimeshoot hapa. Kuna jua linanipiga hapa upande, kuna jua linanipiga hapa upande, na huku kivuli upande. Lakini wewe unapoangalia video yangu unaionaje? Iko balanced eh? Mwanga ni mkali lakini kuna mawingu huku juu, unayaona yote. Nini maana yake? Combination ya rangi na mwanga. Unanielewa? Kwa hiyo mwanga ni kitu moja kibora sana. Kwa hiyo ili upate video kali, cha kwanza kama hauna light, cheza na jua. Angalia jua lako linapiga kutokea wapi, linashuka kutokea wapi, linapanda kutokea wapi. Kwa hiyo moja kati ya kitu kizuri sana, cheza na mwanga. Sasa ukicheza na mwanga, labda utafunga taa. Ukifunga taa kwa mfano, hapa nimeshusha exposure yote, alafu nikasogea hapa. Nikishasogea hapa, nikapiga taa huku nyuma, background inaonekana safi na kwenye uso wangu pia nang'aa. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho unatakiwa ukizingatie sana. Moja kati ya kitu kizuri sana, ucheze na mwanga. Tukimaliza kwenye mwanga, tunakuja jambo la pili ambalo ni muhimu sana. Jambo la pili ni muhimu sana, ni sauti. Hapa mimi leo natengeneza hii content, nimesahau mic. Sijui umeelewa? Sauti yangu inaingia humu kwenye iPhone. Ama hapa sasa hivi kuna makelele, kuna magari nyuma unaona kama anavyopita, lakini nikimaliza hii audio nitaitia kwenye AI. Alafu AI itanitolea noise. So kama na wewe unataka kujifunza namna ya kutoa noise kupitia AI, kupitia Adobe Premiere, acha comment yako hapa chini, nitakufundisha namna ya kutoa noise zote na utapata video ikiwa clean. So mpangilio wa sauti, soundtrack, visual effects za sauti ndio inachangia pia video yako kuwa bora na kuonekana cinematic. Kwa hiyo sauti ni kitu 100%. Kwa umeanza kwenye mwanga, cha pili unakuja kuangalia sauti yangu naipataje, na kama utapata access ya kupata kamera rekodi 32 bit flow, hiyo ni game changer. Kwa hiyo sauti ni namba 2. Namba 3, utengenezaji wa frame. Utengenezaji wa frame kwa maana gani? Kwa mfano frame zinakuwa ziko vipi? Unaona mimi picha yangu ilivyo, nimeitengeneza hii ndo frame yangu ilivyo. Nilikuwa nataka kupata huku pa blur kidogo, magari yanapita huku, blur kidogo ya depth ya hii eneo nilipo, alafu unaona, yani unaona very clear, sijui unanielewa. Ina maana mwanga unakuja vizuri, alafu background ya nyuma huko kuna magari lakini yanapita. Kwa hii yote ni frame. Hapa chini unaona kuna rangi nyekundu, kizungu anaita depth upande huu. Kwa hiyo una maana angalia video yangu inakuvutia. Huku unaona sehemu nilokaa na huku unaona magari, nadhani unaona miti kule, unaona na kila kitu. Sio, umeelewa? Na maana hii ndio tunaita frame. Kwa hiyo hii frame pia inachangia picha yangu kuwa nzuri. Kwa mfano ningetafuta tu frame nimekaa tu kwenye chini au niko street, ina maana naweza nikaweka picha kaa vizuri, lakini frame yangu haitambulishi video yangu kuonekana nzuri. Sasa kuonekana nzuri hapa kuna vitu vingi. Naweza nikapita gari la pinki, gari la orange, nikapita gari nyeusi ikapendezesha video yangu. Kwa hiyo hiyo ni kitu muhimu sana ndugu yangu, nataka uiangalie.
Jambo la pili, ukishamaliza kwenye frame, utengenezaji wa frame nilichokwambia kupata kitu bora, ina maana pia kwenye frame unachangia pia uangalie, inaweza kukupa bokeh, blur. Mimi napenda sana blur, blur kidogo iwe nzuri. So hivyo ni vitu vya muhimu sana. Jambo la pili ni rangi. Unajua tunaposhoot, tukimaliza kushoot tunatakiwa, kwa maana mimi video yangu nimeshoot flat. Nikimaliza hapa naenda kufanya color grading. Ndio maana nikaja na namna ya kuuza LUT. Kwa LUT zile zinakusaidia wewe kuweza kufanya kitu kizuri. Kwa hiyo hapo hujafika kwenye kamera bado, vitu vyote kamera hamna. Maana kuna watu mnalalamika, ili nipata video nzuri nahitaji kamera. Hapana, sio kamera. Hapo bado sijataja kamera, nazungumzia rangi. Kwa hiyo ina maana ukishamaliza, la kwanza umeweka, umetafuta mwanga vizuri, cha pili umepata sauti vizuri, cha tatu umekuja kupata frame unaotaka, cha nne unapokuwa unafanya umeshoot ile video yako umemaliza, kwenye editing weka rangi, rangi nzuri. Rangi ndo moja kati ya kitu important sana. Tena kwenye hii vitu vitano hii naiwekea nyota. Shakwambia cha kwanza, cha pili, cha tatu. Ina maana kwenye hii hapa ambayo ni kitu cha nne hichi, rangi naiwekea nyota kwa sababu moja kati ya nyie mnanipenda, mnakuja kununua LUT zangu, mnakuja kutaka kuwafundisha kwa sababu video zangu zinavutia, zinaonekana vizuri. Kwa hiyo rangi au color ni kitu kimoja cha msingi sana, kinafanya video yako inaonekana very cinematic. Kwa hiyo color usiache. Unataka kushoot unamaliza, unapata color ni kitu kizuri. Nyingine ni movement. Unapata video ina move hivi, sliding. Unapata video mtu anaweka kwenye gimbal hivi, movement hivyo, bonge moja la picha cinematic. So na au storytelling, sijui umeelewa? Unapata kitu ambacho kiko amazing sana. Kwa hiyo hivyo ndio vitu vitano. Cha kwanza au cha tano inamaanisha ni nini? Nilikuwa namaanisha ni story. Unataka kushoot video, unataka kutengeneza kitu ambacho kinaonekana vile cinematic, idea au storytelling ndio utaelewaje? Idea yako pia inaweza kufanya video yako ionekane nzuri. Sio, unanielewa? Idea inatakiwa kuwa bora sana. Kwa idea itasababisha video yako itakuwa nzuri. Cha pili, cha nne rangi. Oh, cha maana cha tano ni idea, cha pili ni rangi, cha tatu ni frame rate, cha nne ni sauti, cha kwanza ni mwanga. Kwa hivi ni vitu vitano ambavyo vitakufanya wewe usijali kuhusu kamera. Yaani mtu akikwambia sijui kamera inafanya sijui video inakuwa kali, muongo. Kamera inafanya video sijui inaonekana cinematic, muongo. Ila hivyo vitu vitano ndio vinafanya video inaonekana kwa vizuri. Hivi kwa mfano unashoot wewe hamna mwanga, kuko tu mwanga ovyo ovyo, unapataje picha nzuri? Kwa sababu kamera, sawa, kamera itakupa advantage ya kusaidia, kuna makamera na dynamic range, lakini umeshoot kwenye mwanga ovyo. Au wazungu wenyewe wanaotumia Red, wanaotumia Arri Alexa, wanakuambia Arri Alexa ina offer color science bora na picha quality zaidi, lakini angalia, ukiangalia kwenye seti, ana taa, ana mtu wa taa, ana mtu wa sauti, ana mtu kwa ajili ya kurekodi sijui nini, kuna mavitu kibao, ndio Arri inakuja kutoa matokeo yale, lakini hivi hivi tu huwezi kupata hicho kitu kizuri ambacho unachokitaka wewe. Haya, unasema unataka video yako iwe nzuri, sawa, umejitahidi, taa imekaa vizuri, kila kitu imekaa vizuri, sauti mbovu, sauti ile kwa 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 kwa, unakuwaje video ikawa nzuri? Si mtu anaponda tu kwamba okay, sawa, picha inaonekana nzuri, lakini basi sikii kinachoendelea hapa, umeweka tu soundtrack nyingi nini. Kwa maana sauti ni moja kati ya kitu important sana. Sauti ni kitu cha msingi sana. Alafu kitu chingine ambacho ni muhimu zaidi ambacho hapa nilikuwa nimekiandika ni movement au rangi. Unapo shoot, make sure shoot flat, alafu kwenye computer nenda kafanya color grading bora. Ubora unaanza kuweka pale sasa, ndio utakuja labda kwangu utanunua LUT, itakuwa kitu ni very systematic. Lakini issue ya msingi kabisa ni hivyo, ndugu zanguni, kamera haifanyi video yako kuwa kali. Kamera inasaidia video yako kuwa kali. Tena kwenye kusaidia kamera na asilimia 20, ila kwenye asilimia karibuni 80 ni vitu tofauti ya hivyo. Kwa ndio nilikuwa nakwambia combination sound. Yes, sitaki kufikisha dakika 10. Combination nzuri ndiyo itasababisha video yako hiyo kali na quality na ubora wa kisasa sana. Wewe nilikuwa nikifundisha. Kwa hiyo na maana haya mambo matano yazingatie. Kama unanibishia na huamini ninachokwambia, chukua haya mambo matano nilokwambia, nenda kaanze kuyafanyia kazi. Kabla ukifika location cha kwanza, hakikisha mtu unayemshoot, labda kama unanishoot mimi au unamshoot mtu wako, mweke sehemu ambayo unapata rangi nzuri, mwanga mzuri. Kama hauna taa, ina maana weka upande wa jua, usilipige jua. Weka upande jua linapomwaga, usiweke upande wa jua linapokumwagia. Weka jua linapomwaga ili yeye subject yake Ndio jua limwagikie, na maana akae aonekane na mwanga mzuri. Cha pili, angalia sauti yako, unaipata sauti vizuri? Pata sauti yako nzuri isiokuwa na makolokolo. Yes, amazing, hiyo hiyo poa. Cha tatu, angalia frame rate yako nyuma, labda unapenda majani, kuna magari, na maana location chagua nzuri ili uweze kupata picha ambayo cinematic. Cha nne, hivyo nimeongea vitu vingi sana mpaka na akili inachoka. Cha nne ni rangi kama nilivyosema na movement. Imagine una shoot video inaenda very cinematic look amazing, yani video inakuwa inaenda inarudi nyuma, imetulia, motion pictures, unafanya kitu inakuwa inavutia. Nimepanic leo eh? So nimepanic sana. Haiwezekani mnadanganyana nyie jamaa, mnasema oh, video kali inapatikana kutokana labda na kamera. Hapana, kuna watu wana makamera mazuri tunawajua, lakini video zao mbovu. Kwa hiyo video nzuri haipatikani na kamera, kuna vitu behind sababisha video yako inakuwa nzuri. Asante, tukutane next week.